Mimi naitwa jina langu Pili Juma Muhammad kutoka sheria ya Muwange. Juma Muhammad kutoka sheria ya Muwange. Kero la kwanza kwa jimbo la Kijini juu ya hospitali ya Kivunge. Ukienda mpaka upate system ndo utibiwe. Kama hauna system au ingii kwenye system haupati kutibiwa. Je, umeenda na tatizo kubwa utafanywa nini? Na la pili, juu ya watoto wetu kwa kubeba mimba watoto. Watoto wanabeba mimba umri wa miaka 18 hadi 17. Lakini wanashtakiwa watoto wa kiume, watoto wanawake wanadhurura na wanazidi kujipelekesha kwa sababu wanakuwa huru.
Hospitali yetu ya Changani kuna matatizo kidogo. Mimi nafsi yangu ni mteja wa presha, nakwenda kila Jumatatu inapostahiki kwenda, lakini madaktari badala ya kwamba wanatakiwa waje saa 1 au saa 12:30 wanakuja saa 3:30 na 4. Sasa wakija saa 3:30 au saa 4, maana yake utendaji wa kazi hapo haupo kamili. Kwa hivyo serikali kama inaona tunabuni haya mambo, ipo haki ya kutumia wafanyakazi wake kuchunguza haya mambo. Kwa kweli yanatupa usumbufu mkubwa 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 mkubwa, kwa sababu hicho kipaumbele.
Mwanzo kliniki ya pressure ilikuwa kuna daktari mmoja, ikawa inaleta usumbufu. Kwa sasa madaktari pale kliniki ya pressure wako watatu, na sasa hivi kidogo malalamiko pia yamepungua, kwa sababu hata mimi mganga mkuu wa wilaya nilikuwa silali kwa simu. Kwa sasa malalamiko yamepungua sana kutokana na tumeongeza madaktari watatu, na OPD walikuwa madaktari wawili, sasa madaktari wako wanne. Manake pia malalamiko pia yamepungua afadhali sana. Kuhusu mfumo, wakati mwingine mfumo ndio una changamoto, lakini maelekezo na ya wizara na wakati mara zote kwenye vikao tunawaambia watendaji, mwananchi hahusiki na mfumo. Mwananchi anatakiwa apewe huduma kwanza. Mfumo tumetengeza wenyewe, mfumo sio sababu ya changamoto mwananchi kukosa huduma. Na ndio mara nyingi sasa tunawashauri watendaji wa Kivunge wawe wepesi kutoa huduma, na wananchi pia tumeweka namba zetu pale, wakiwa na tatizo watuambie.
Bahati nzuri sana, naomba tusikilizane watoto kidogo, wanangu, tunyamaze kidogo, nielekeze. Na bahati nzuri wanayoyasema wananchi, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa mkoa, nilifuatilia hospitali nyingi wakati huo nikiwa kwenye nafasi hizo. Kulikuwa na uzembe nyuma, na nimekwenda siku moja hospitali, watu mashuhuda, mtoto kagandwa na sindano kwenye kameza sindano mpaka saa 8. Anakwenda daktari, unamuuliza mhudumu, anakwambia tulikuwa kwanza tunasubiria, tumemuacha muda mrefu kwa sababu tuhakikishe kama kala kitu ili asije akakala kitu kiwe kimeondoka. Anajuaje mtu kakaa kwenye kiti? Atashushiwa wahai aseme kwamba we usile? Maana yake mwananchi anataka kufahamishwa nini maana yake. Haya mambo ya mifumo kama ulivyosema, niendeleze na mimi kutia msisitizo. Mwananchi wa kawaida wa kijini na maeneo mengine, masuala ya kujua mfumo, sijui mfumo umestaki, sijui system haifanyi kazi, yeye anataka matibabu. Lazima tuwe na njia rafiki za kuwasaidia watu wetu. Mkuu wa wilaya, wewe ndo rais wa wilaya, fanya mastukizo, ingia hospitali, iwe usiku iwe mchana, na hasa kwa mama wenzako hao. Wewe unajua, kaangalie watu wanakuja kazini saa ngapi, tunaambiwa hapa. Wakati mwingine mtu anakutilia sababu, mimi si daktari wa zamu, zamu anatakiwa nani? Ninavyojua mimi anatoka daktari anaingia daktari, sio kwamba pale na sehemu hapana daktari. Sasa anapotokea daktari hayupo, manake mwingine hawepo. Kama alilala, manake lazima mgonjwa atamkuta aliyelala. Sasa hili tulifanyie serious, na mimi nitakaa na wenzangu. Bahati nzuri wizara hii yuko waziri anakaimu, nitaenda kumpa changamoto hii, na Dr. Saada ninavyomfahamu hili hawezi kuliacha hivi. Wananchi hawa, serikali wao wanaelewa kupata huduma, Na Dr. Hussein Ali Mwinyi alhamdulillah kajenga mahospitali, kaweka huduma nzuri, kaweka sasa madaktari wafanye kazi na mishahara kaongeza. Kwa hiyo nataka nikuagize DMO na mkuu wa wilaya, wewe ndio mwenye dhamana ya overall katika kila sekta iliyoko wilayani kwako ni yako. Tuhakikishe hili jambo linalosemwa hawezi kusema tu. Jana pia tumelikuta. Mama leo anasema system. Tunaambiwa haifanyi kazi mpaka system. Nimeenda na kauliza swala gumu ambalo kwenye mtihani hujibu. Maana kauliza haya, ikiwa nina tatizo kubwa je? Maana yake hata tatizo kubwa lihudumiwe, hizo system zenu mtaweka pembeni kwanza. Kama unavyosema, hatuna utaratibu wa kwamba tufungike na mipango tuliyoipanga wenyewe. Na mzee anasema tuchunguze. Mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa naye namwagiza, piteni kwenye taasisi zetu za serikali muangalie uwajibikaji wa wafanyakazi wetu katika maeneo kwa wakati na wakati wanaokwenda kazini.